Ananado kajamba mshuzi unanuka tena sana sana kabisa. Hii ni kwa nyinyi wanaume wa Kiislamu, waume za wenzetu au waume wetu wa Kiislamu. Dini imefundisha sheria za kuoa mke wa pili zipo, lakini hamzifuati. Kwa nini? Unakuta mtu umetoka tu huko ulikotoka unakurupuka unaoa mke wa pili, sababu haijulikani. Wakati inatakiwa unaenda kuoa mke wa pili, mke wa kwanza nilizie, mke wa pili nikubali kwamba mimi mke wangu nataka niongeze mke, nikwambie ya mume wangu, lakini mimi sijakubali, sijalizia, hujaniambia, unatoka tu umekurupuka, nataka nimeoa mke wa pili. Inakuwaje jamani? Mimi kwangu sitoshelezwi na chochote, kuanzia watoto wangu, familia, chakula kwetu ni cha shida. Lakini wewe unatafuta kuoa mke wa pili. Wanaume zetu hata sisi mtuonee huruma. Unakuta tu mtu akurupuka, ndio maana mimi nimeoa mke wa pili. Kwa sababu gani? Nimekudai eti hela mboga. Nimekuomba hela ya msingi kwamba sina msingi nifanye kibiashara. Hutaki, hamna biashara yoyote. Mwanamke wa Kiislamu nataka kae ndani yale tu, mume aende akatafute. Hapo hapo unatoka unaenda kuongeza mke wa pili. Hawa wa ndani hujawatosheleza, hujawahudumia. Alafu unakuta mkeo hayupo nyumbani kaenda kuzurura, unalalamika. Unataka wale watoto awalishe nini? Unataka wale watoto wale kitu gani? Kaenda kutafuta kujiuzia vibiashara vyake vikaranga ili alishe ile familia, wewe umekimbilia kwa mke wa pili. Na nyinyi wanawake acheni kukurupuka. Anapokuja mtu anakuambia nataka nikuoe, mchunguze mara mbili mbili. Unaona kaolewa na jehanamu ukaja kujuta. Huku ndani mambo hayaendi. Anakuja kukuoa wewe mtoto mdogo, binti, unakuja unakubali kuolewa na mwanamume wa miaka 50, anakuambia anakuoa mke wa pili.